Kama njia moja ya kuhakikisha kuwa wanafunzi katika shule ya msingi ya Manaar iliyoko kaunti ya Kajiado hawatatiziki na makali ya njaa wakiwa kwenye likizo, shule hiyo imetoa msaada wa vyakula kwa wanafunzi hao katika juhudi za kuhakikisha kuwa hakuna mwanafunzi atakayeathirika na njaa akiwa nyumbani. Wanafunzi 200 walipokezwa msaada wa chakula mbali na ikiwemo msaada wa chakula mbalimbali ikiwemo mchele, unga na vilevile ugali pamoja na sukari miongoni mwa bidhaa nyinginezo katika juhudi ambazo zinalenga kupiga jeki familia wanazotoka watoto hao ambao wengi wao bado wanapambana na makali ya njaa. Wanafunzi waliopokea msaada huo wanasema wengi wao wanatoka katika jamii za wafugaji ambazo hazijiwezi kufuatia kiangazi kilichoangamiza mifugo wote na kuwaacha wakipambana na tatizo la ukosefu wa chakula.
Kama hii mvua ambazo zina muda mrefu sana hazijanyesha, hawa watoto wanaporudi manyumbani huwa kwa sababu ni katika familia za wafugaji, huwa ni watu ambao kukikosa maji huwa wanahama masafa marefu, watoto wanashughulishwa na ufugaji, wanahama na kisha huenda tukawakosa wao katika mwakani tunapofungua shule. Ndio sababu hii tumewapatia vyakula ili waweze kula wao na familia yao kiasi mpaka mvua itakapokuja na shule itakapofunguliwa.
Na wanapoenda nyumbani tunakuwa na wasiwasi sababu wengi wanatoka katika familia iko chini kidogo, na kwa leo tumeamua ya kwamba tutawapatia chakula.
Chakula hii itaenda kutusaidia kama vile sisi wafugaji, naweza kuwa tukienda home nyumbani tutakuwa hakujanyesha. Hiyo chakula itasaidia tunapohama.
Kuendapo wengine wazazi wetu hawana chakula huko mbele. So hii yenye tumepatiwa ndo inaenda kutusaidia ili tusongeshe maisha.